Karibu tena mtazamaji wa Global TV Online katika exclusive interview nyingine hii hapa katika kiwanda cha soka. Mimi naitwa Isa Liponda, Isa Mbuzi, mfalme wa soka la wanawake Tanzania, na leo nimekukutanisha na moja ya wanandinga ama wacheza soka la wanawake kwa hapa Tanzania akiwa anachezea klabu ya Simba Queens, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, anaitwa Mariam Bukulu, lakini kama unafuatilia sana soka anatumia sana jina la Joele. Tutajua kwa nini Joele na kwa nini Mariam. Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Mapumziko haya ya siku 30 kwako yapo vipi?
Sio mazuri sana na sio mabaya sana, ila ndo hivyo tunajiepusha na magonjwa.
Sio mazuri sana na sio mabaya sana. Uzuri wake upo wapi na ubaya wake upo wapi?
Uzuri ni kwamba tulipewa mapumziko ili tujiepushe na ugonjwa. Ubaya ni kwamba sometime hatupati hata nafasi ya kufanya mazoezi nini, sababu washakataza vikundi vikundi hivyo.
Kwa hiyo nataka utuambie kwa sasa hivi wewe unakaa tu nyumbani, unalala, hata ufanye mazoezi yale mepesi peke yako?
Hamna, nafanya hata ndani fresh nafanya.
Unavyoambiwa kuna virusi vya corona, wewe unaelewa nini mtu akikwambia kuna corona?
Naelewa kwamba virusi vipo. Ya virusi vipo, kikubwa ni kuchukua tahadhari.
Tahadhari gani ambazo binafsi unazichukua?
Kunawa mara kwa mara na sabuni, ya kujilinda sehemu ya watu wengi hivyo.
Una majina mengi sana, Joele, Mariamu. Mimi nataka nifahamu jina lako halisi kabisa ambalo wakati unazaliwa wazazi wako walikupatia, tukiachana na haya ambayo sisi tunayafahamu.
Jina langu kamili ni Bukulu Joel Mariam.
Bukulu Joele Mariamu.
Ya,
Lakini pia kuna wakati uliniambiaga mlizaliwa wawili kwenu.
tumezaliwa mapacha.
Wewe na nani?
Mimi na pacha yangu
Pacha yako anaitwa nani?
Kevin.
Na yeye pia anacheza mpira?
Alikuwa anacheza lakini sasa hivi kaacha.
Sawa. Usingekuwa mchezaji mpira, unahisi ungekuwa nani?
Msanii
Msanii? Msanii wa nini?
wa Bongo Flava.
Bongo Flava? Sawa. Kwa nini msanii na sio kitu kingine?
Sababu napenda sana mziki.
Ni wasanii gani kwa hapa Tanzania unawafuatilia?
Wengi.
Mmoja tu.
Simba,
Simba ndio nani?
Diamond.
Kwa sababu gani Diamond? Au kwa sababu anajiita Simba na ni mchezaji wa Simba?
Amna, sio hivyo. Napenda tu anavyoimba. Yeah.
Joel, umesema kwamba wewe kama isingekuwa soka ungekuwa ni msanii wa muziki, si ndio maana yake? Kwa Tanzania kuna Bongo Flava, labda kwa upande wa Burundi muziki wake unaitwaje?
Unaitwa Buja Flava.
Ni msanii gani kwa Burundi ambaye anafanya vizuri sana na anakuvutia?
Anaitwa Fariaz.
Umesharekodi wimbo wowote au ushafanya mazoezi au ushaingia studio kwa ajili ya kufanya wimbo?
Bado.
Kwa nini bado sasa?
Bado si ndio hivyo, mpira mpira nini time nakuwa sina tena.
Sawa, nataka kufahamu kidogo kwa ufupi historia yako. Ulianza kucheza soka wapi na ilikuwaje mpaka ukaja ukaibukia na sasa hivi tunakuona katika klabu ya Simba?
Nilianza kucheza soka kishule shule. Ya kishule shule, wakaniona timu yangu inaitwa La Colombe, ndo ikanipeleka huko nikawa nacheza ligi ligi, ndo hadi nafikia hapa Simba. Aloniona ni kapteni Mwanahamisi kwenye mashindano ya CECAFA, alikuwepo Uganda, ndo akanambia oh, ananitaka nije, kuna timu anaichezea. Nikamwambia haya, haina shida. Wakarudi hivi, wakati nafika nyumbani ndo nikakuta washanitafuta, ndo hivyo tukaelewana, nikaja hadi sasa hivi nipo Simba.
Kwa hiyo maana yake sio kiongozi aliyekutafuta, ni mchezaji ambaye alionyesha nia kukuona ama kutamani kile ambacho ulikuwa unakifanya uwanjani, ndipo akakuunganisha na viongozi wa Simba.
Ndio.
Labda pengine dau labda la usajili na prosesi zote za kutoka kule mpaka kuja hapa, ni nani alizisimamia?
Alizisimamia meneja, yaani yeye Mwanahamisi alimpa namba akamwambia mchezaji mzuri. Haya, meneja akachukua namba tukaongea hivyo hadi Akanitumia nauli nini, usajili, yeye ndo alisimamia.
Ulipewa fedha kabisa taslimu ama ilikuwa ni mali kauli?
Nilipewa kwenye benki.
Kwa hiyo zilitoka Tanzania kwa kwenda mpaka Burundi.
Hamna. Kwa kipindi hicho nakuja sababu ligi ilikuwa karibu, wakaniwekea hela benki huku huku Tanzania, nikabaki huku.
Wazazi walipokeaje hii kwamba unatoka Burundi na unakwenda kucheza soka nje na nchi ambayo umekulia na watakuwa hawakuoni kwa kipindi fulani? Walipokeaje, hususan baba kama yupo, lakini pia hususan kama mama au ndugu wengine wa pale nyumbani?
Walichukulia kawaida sababu sio mara kwanza natoka. Ya sio mara kwanza natoka, nitoka tena kuchezea Kongo miaka 2, nikarudi hivyo kwa walikuwa washazoea hiyo hali.
Tanzania ni nchi yako ya ngapi kucheza soka?
Ya tatu
Ipi ulianzia wapi?
nilianzia Uganda, nikaenda Kongo, ndo nikaja Tanzania.
Utofauti wa soka la wanawake kwa nchi hizo zote tatu ambazo umezitaja, kuanzia kwenu Burundi, Kongo, Uganda na sasa Tanzania, utofauti wake ni nini na ni nchi gani ambayo unaona inapiga hatua kwa haraka zaidi kuelekea katika mafanikio ya soka la wanawake?
Huko kote timu zipo afu nyingi na mpira kweli upo, lakini hawasaminishwi sana. Hasa Tanzania huku wanasaminisha sana ligi ya wanawake. Hilo
Kwa tofauti ni thamani na ubora wa ligi.
ya ndo hicho.
Mara ya kwanza unakuja unacheza soka Tanzania, ni kitu gani kilikupa ugumu sana? Mara ya kwanza kabisa unacheza mchezo wako wa kwanza ukiwa Simba.
Mara kwanza kabisa mchezo wangu wa kwanza ilikuwa Karume pale. Nilipata changamoto kwamba huku wanafika sana kwenye mwili, yani huja control mpira mtu ashakufikia, ashakupiga mateke, yani hivyo. Tofauti na kwengine wao wanakaba nafasi. Ya hicho tu.
Kwa hiyo maana yake Tanzania wanatumia sana nguvu kuliko nchi zingine zote ambazo wamecheza.
Ndio
Ni jambo gani ambalo unafurahia sana kwa soka la wanawake kwa hapa Tanzania ambalo haukuliona katika nchi nyingine zote ambazo umepita?
kitu ambacho nafurahia ndo kama hivyo, wanathamini sana ligi ya wanawake. Ya wana hata national team zao nini, unaona kweli kuna hamasa, watu hata kwenye mechi hapa wanajaa wanaangalia. Hilo tu.
Sawa, labda pengine ukiambiwa sasa hivi Joel bwana, tunataka ubadili kwanza uraia, utoke kuwa Mburundi na uwe Mtanzania ili upate nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania, hilo unaweza ukalikubali?
Hilo haliwezekani.
Kwa sababu gani?
Sababu napenda nchi yangu, napenda niitumikie nchi yangu.
Pengine mawasiliano sasa baina yako ukiwa nyumbani Tanzania na familia yako kule Uganda, huwa unawasiliana nao kwa namna gani na huwaga unakwenda kuwaona kwa mara baada ya kipindi kipi?
Ya huwa nawasiliana nao WhatsApp, na tukipewa likizo lazima niende nyumbani. Ya.
Changamoto gani ya nje ya uwanja kwa hapa Tanzania umeshawahi kukutana nayo, lakini kama kuna tukio lolote ambalo ulikutana nalo na lilikutia simanzi sana kwa upande huu wa soka toka umeanza kucheza mpaka hapo ulipofika hivi sasa?
Sijawahi pata changamoto nje na uwanja. Sijawahi.
Ndani ya uwanja
Ndani ya uwanja si ndio hivyo, watu wanarukiana, hujachukua mpira mtu ashakurukia, hivyo. Yeah.
utadumu Simba kwa muda gani? Labda pengine ikitokea timu inakuhitaji uende ukacheze, uko tayari kufanya hivyo ama utaendelea kubaki Simba kwa kipindi chote ambacho utakuwepo Tanzania?
Nitaangalia kwanza na maslahi, nitaangalia huku Simba nipoje na huko nikienda nitakuwaje. Ikiwa kule itakuwa zaidi ya Simba fresh, lakini kama ikiwa so yani kawaida, bora ninabaki Simba.
Kwani Simba maslahi yake yapoje kwa hivi sasa, kama utakuwa tayari kuliweka wazi hilo? Mtonyo unaingia ingia kidogo, viposhoposho vinaingia.
Si unajua tena posho posho, mshahara kwa wakati. Sasa unaweza ukaenda huko ukajikuta mshahara wenyewe hauna, posho hamna, sasa kaanza kujuta tena.
Ulaya ni rahisi sana kusikia bwana huyu mchezaji analipwa kiasi fulani cha fedha, alisajiliwa pia kwa kiasi fulani cha fedha, lakini kwa hapa Tanzania kwa nini inakuwa ngumu? Labda pengine kwa kweli inaweza kawa rahisi kidogo, pengine Watanzania na wasichana wengine ambao wanatamani kucheza soka wakapata kufahamu kwamba kumbe nikicheza soka naweza nikainuka kwa kimaisha kwa mshahara huu ambao anapokea Joel.
Labda msimu ujao nitaweka wazi.
Sio msimu huu.
Yeah.
Sawa, tukibaki hapo kwenye msimu huu, ni msimu wako wa pili unacheza, labda pengine utofauti wa msimu uliopita na msimu huu, tofauti wake mkubwa upo katika eneo gani, hususan katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara?
Sasa hivi ligi imebadilika sana. Mwaka jana nakumbuka tulikuwa labda Simba Queens Alliance na JKT, lakini sasa hivi kuna nani?
JKT, Ruvuma,
Ruvuma, Yanga, Alliance wenyewe, hata hizi timu ndogo ndogo tunaona zinaanza kukaza.
Alliance wenyewe.
Kwa changamoto ipo sana, ukiangalia hata kwenye msimamo tunazidiana labda pointi 1, pointi 2. Yeah. Sasa hivi ligi imechangamka sana.
Ni mchezaji gani ambaye uliwahi kukutana naye na akakupa changamoto sana katika nafasi ambayo unayoicheza hivi sasa?
Kwenye timu yangu
Kwenye mechi, achana na timu yako, yani mnacheza mechi mfano kama Simba na Yanga, ni mchezaji gani ambaye waga anakupa changamoto sana?
hamna, kawaida tu.
Kwa maana yake ni bora kuliko wengine wote.
Sijasema hivyo. Yeah.
Sawa, Mamu Joel, wewe ni moja ya wachezaji ambao ni naweza nikasema ni warembo, hata mtazamaji unaona hapo. Ni binti fulani hivi anahamasisha. Ukimwona unaweza kusema huyu binti bwana anaweza nikafanya posa. Vipi usumbufu kwa maisha ya nje sasa, kama hivi huko umepumzika, kule DM, kule Instagram, vipi wanaingia ingia kule kuona namna gani wanaweza kupata nafasi?
Yeah, DM wapo wengi. Wapo wengi, ila muhimu kujitambua na kujua nini umefuata huku. Yeah.
Kwa siku unaweza kawa unapokea message ngapi zile za bwana vipi hapo, watu wanataka
Hiyo si yangu.
siri yako tena? Sawa, lakini vipi msimamo wako ikitokea mtu sasa amekuja yupo serious kweli, anaelewa kile kitu ambacho unakifanya na anataka pengine kufanya maisha na wewe japo kwa baadaye, utakuwa tayari ile kulipokea na kulikubali, ama yupo tayari huyo mtu anasubiri tu malize malize kucheza soka mfanye maisha mengine?
Nitamwangalia na mtu mwenyewe yupoje.
Kwa sasa hivi hayupo.
Sasa hivi hayupo.
Ni vigezo gani ambavyo unavizingatia sana kwa mtu ambaye anahitaji huyu au anavaa shati la kitenge kama mimi?
Hamna, awe HB kidogo.
HB kidogo. Jamani, HB ni handsome boy. Sawa, lakini vipi maisha ya Tanzania kwa ujumla wake ukilinganisha na upande wa Burundi?
Maisha ni kwamba huku wafanyakazi wapo kibao, alafu sio watu wa kudharau kazi. Umeona? Kule Burundi wengi huwezi kumkuta kijana anakaa labda dukani anachuuza, sijui anachuuza, anauza, huwezi kumkuta.
Na anauza.
Lakini huku unaweza ukienda Kariakoo, unaona kweli vijana kweli, unaona hii huyu anaweza kufanya kazi hapa, lakini eti ukute wewe hivyo uende Kariakoo, Burundi kwanza wanadharau.
Kwa hiyo maana yake Burundi watu vijana wengi ni wavivu kufanya kazi.
So wavivu, yani wanajikuta ile, mi siwezi kufanya ile kazi bwana, labda iwe kazi nzuri, unaona kama labda utangazaji nini hivyo, lakini eti nende Kariakoo niuze zile nguo za chini chini, sio kweli.
Pengine tutegemee sasa hata kama baada ya maisha yako ya soka ama ya kazi yako ataendelea kubaki Tanzania kama ambavyo wachezaji wengine wamefanya.
Labda kama tutokwenda Ulaya labda tutabaki hapa.
Sawa, labda pia umenikumbusha pia jambo la msingi, na kwa nini inakuwa ni ngumu sana kwa wachezaji wa soka la wanawake kupata nafasi za kwenda kucheza nje ya nchi, hususan ambao wanacheza ligi ya Tanzania ukilinganisha na wale ambao wanacheza Uganda, Kenya na nchi zingine. Vipi ugumu upo wapi kwa upande wako wewe unahisi?
Mi nahisi ugumu upo kule, ukichukulia mfano Uganda, wao wanakuwa Mfano hii Simba Queens wanakuwa na mtu ambaye wa kule Ulaya ashasema mimi kila mwaka nachukua wachezaji wawili wanaenda kufanya majaribio. Yaani hilo tu ndo tunalolikosa kwamba Simba Queens tuna labda meneja wetu ambaye kila mwaka lazima achukue wachezaji wawili waende huko. Hilo tu ndo tunalolikosa.
Labda pengine tunaona pia kuna ziara mlifanya, mlienda Ujerumani na mlikaa kule kwa wiki mbili kama sijakosea, lakini pia tumeona Wajerumani pia wamekuja hapa nchini. Ni faida gani ambayo mmeipata nyinyi kama wachezaji wa Simba Queens kwa kufanya mashup ama kukutana na kuchanganyikana na wachezaji ambao wanacheza soka Ujerumani? Faida kubwa ni nini?
Faida kubwa ni tumejifunza vitu vingi, tumejifunza namna ya kuishi nje na soka, kujiamini wewe kama mwanamke unaweza kufanya kitu bila mtu mwingine kukusaidia kuanzisha vitu vyako kibiashara. Tumesoma vitu vingi sana, kuprinti nguo, kuprinti jezi, kupaka rangi, ya vingi.
Hivi kuna somo lolote la urembo ambalo mlifundisha wakati mko Ujerumani? Yaani ukiwa mchezaji wa soka la wanawake lazima uwe mrembo labda hivi, ukae kike kike zaidi
Ya tulifundishwa hadi kupiga picha za pozi
kama modo hivi, kama Hamisa Mobetto.
kama Hamisa Mobetto.
Na kwa nini inakuwa ngumu sana kwa wachezaji wa soka la wanawake kuonekana hapa katika muonekano wa kiwanawake zaidi hata kama mkiwa mapumziko kama hivi?
Mimi nadhani ni mazoea. Mazoea nini, kila muda upo uwanjani, we kila muda unafanya mazoezi, umeona saa ile ule muda labda ukiwa nyumba. Mimi nadhani mazoea tu.
Kuna moja ya picha yako nilionaga mtandaoni, ulivaa dera na lilikaa kweli kweli. Vipi tutegemee tena kuona ukifanya hivyo kwa siku za hivi karibuni?
Ya, huwa navaa siku moja moja, Ijumaa. Ya.
Ni umekuwa na ukaribu wa kiasi fulani hivi na mchezaji mwenzako ambaye anacheza nafasi ya ulinzi, Violet, kama nitakuwa sijakosea. Violet ana tofauti gani na wachezaji wengine wa Simba Queens mpaka kama vile mmeelewana zaidi kuliko na mlivyoelewana hata na Mwanahamisi ambaye alikuleta Simba?
Ya, Vai tumeelewana kwanza, tulijuana kabla ya kuja mimi Tanzania. Tulijuana kwa mashindano ya FEASA. Tukakutana hapa Simba, ndo tukaendeleza ule urafiki wetu, ndo hadi sasa hivi ndo mwanangu sana.
Hivi ni kitu gani ambacho sisi hatukijui kutoka kwa Joel? Joel ni mtu wa namna gani?
Joel ni mtu wa kawaida sana.
Kawaida sana. Hivi toka umefika Tanzania, katika mitaa yote ambayo umekaa, ushakupigwa ngeta hivi ama kushuhudia mtu anaibiwa ama kutapeliwa kwa namna moja ama nyingine?
Hamna, sijawahi ona.
Na uje kukutana na hizo zahama? Sawa, huyo ni Joel Bukulu na tumemzungumzia hapa na mchezaji mwenzake ambaye anaitwa Violet, naye hayupo mbali, tutataka tuzungumze naye mawili matatu ama jambo moja pia tujue labda yeye pia anaishi vipi na Joel hapa na maisha yao kwa ujumla kwa kipindi hiki ambacho wapo katika mapumziko, wanaishi kwa namna gani. Tulizungumza na Joel dakika chache zilizopita, tulimgusia pia na Violet ambaye ni rafiki yake sana wa karibu na tumemleta hapa, tupo naye atatupa pengine mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo wanaishi na wanaelewana vipi na Joel licha ya kwamba si watu ambao wamezaliwa nchi moja. Violet, mambo vipi?
Poa ni aje?
Kwanza nikumbushe majina yako mawili.
Violet Nicholas
Violet Nicholas. Ni mzaliwa wapi?
wa Mbeya.
Bwana, hii kitu ya Mbeya hii. Violet, wewe ni moja ya wachezaji ambaye mara nyingi waga unaonekana huko na Joel ni kama marafiki na ni kama ndugu. Nimezungumza na Joel hapa kaniambia kwa ufupi namna ambavyo mlikutana na vile ambavyo mnaendelea kuishi. Labda pengine kitu gani cha utofauti ambacho umekuona kwa Joel tofauti na wachezaji wengine wa Simba Queens ama wachezaji wengine ambao ushawahi kuishi nao hapo awali?
Kwanza kimoja ananivutia na nidhamu, muelewa, msikivu, kwamba mkiongea kitu mnaweza mkaelewana kwa rahisi. Ndio maana akanivutia kuwa naye karibu tofauti na watu wengine.
Kuna baadhi ya watu waga wanajaja mahusiano yao mbona hatuyaelewi haya. Hivi kuwatoa huo wasiwasi ni neno gani ambalo unaweza kulizungumza Violet?
Wasiwe na imani potofu kuhusu hilo.
Yaani wasio wanapenda kujaji hivyo, ikitokea hivi na kuwa hivi, so inakuwa sio kweli.
Yaani tafsiri yake kwamba kila mtu ana mtu wake. Labda pengine Violet, kwa ufupi sasa, Simba ina utofauti gani na klabu zingine za hapa Tanzania kwa wanawake?
Utofauti ni mkubwa. Kwanza mazingira, pili zewe tunavyoishi, kempu, labda pengine tuseme labda mishahara, labda kujaliwa fulani na kwa tofauti na klabu zingine.
Kabla ya kuja Simba ulipita katika klabu gani zingine? Mtazamaji pia anataka kufahamu.
Evergreens, Kigoma Sisters ndo nikaja Simba.
Sawa. Joel hapa alizungumza kuwa anapenda kuimba, si ndio?
Ndio.
Bongo Flava.
Ndio.
Ushawahi kumshuhudia akiimba?
Mara kibao namshuhudia
Ni nyimbo gani ambazo anapendaga kuimba?
nyimbo za mapenzi
Mahaba. Ni nyimbo gani ambazo za Kiburundi ama za Kitanzania?
za Kitanzania. Napenda sana mziki wa kwetu.
Kama nyimbo gani ambayo anapenda sana kuimba?
Huyo mdau mkubwa sana wa Wasafi.
Wasafi.
Wasafi, Marioo, watu wa kulalamika lalamika kwenye mapenzi yeye ndo watu wake.
Wewe kwani unaimba sana mapenzi? Au kwa sababu ya zile DM ulizozisema?
Hamna bwana. Napenda tu. Yeah.
Hata kama mstari kamoja hivi kama leo hapo hatuwezi kupata. Kidogo tu.
Siku nyingine.
Siku gani sasa? Kati siku ndio hii, kidogo tu.
Siku nyingine.
Basi hata nyimbo yako ulioandika.
Siku nyingine bwana.
Violet, unamsaidiaje huyu kutimiza ndoto yake ya mbali na mpira, anapenda pia mziki. Na tumeona wachezaji wengi wakifanya hivyo kama Memphis Depay pia yule wa Marseille na Uholanzi, na pia ni msanii pia anaimba. Unamsaidiaje huyu kufanikisha ndoto zake zinatimia, kwa sababu umeishi sana Tanzania tofauti na yeye?
Cha kwanza awe mvumilivu. Unajua kwenye kutimiza ndoto lazima kwanza upitie changamoto, na changamoto ukubaliane nazo na uwe mvumilivu kwenye hicho kitu. Na hicho kitu unachotaka kukifanya uwe na mapenzi nacho. Unaweza ukakifanya na ukatimiza ndoto zako.
Hivi ni siku gani alizingua na ni kitu gani ambacho alizingua akasema wewe nitakuzingua kweli mimi mtu wa Mbeya, ni kitu gani?
Ana makuzi sana huyo mwanangu, mtu wa makuzi sana.
Yeah.
Kuna muda mwingine unaweza ukawa off off, yani uko hauna mood afu anakuja anakuzingua, unajua ile.
Alafu Violet naye kitu gani alizingua afu ukamind kweli? Kwa nini?
Yeah. Mechi ya Alliance alituzingua
Alifanya ile ambayo mlifungwa au mlishinda?
ile ambayo tumedraw.
Ile ya kule kwao?
Mwaka jana.
Ile msimu uliopita alizingua nini?
Yeah. Amepokea mpira mbele ya goli pale ya kubutua, katoa pasi, sijui alikuwa anampa singano, katoa pasi haijafika, kapitia goli.
Ulimfuata yani alivyozingua?
Sijamfuata, ila baadaye mechi ilivyoisha ndo tumefika kempu ndo nikamwambia.
Kwa mkuongea kabisa siku hiyo.
Tumeongea asubuhi.
Ilikuwaje hiyo moment Violet? Umezingua afu mwanao kakununia kakukazia mpaka asubuhi.
Soko ni kazi tu, hata vibao kanipa.
Kumbe ulimdunda.
Hamna.
Violet kama mwili yako wewe kweli.
Si unajua ukiwa ushakosea tena huna jinsi tena. Lazima uwe mpole.
Sawa, na maisha yenu labda kwa ujumla mkiwa nyumbani, mmoja akiwa anaumwa, hisia zinakuwaje? Unapokeaje ukisikiaje yule leo anaumwa au unakuwa katika hali gani?
Sio Joel tu, mtu yoyote wa karibu.
Nyinyi si mnaishi pamoja?
Lazima uchukulie serious akiwa anaumwa, lazima uchukulie serious kwa sababu
Akiwa anaumwa huyu waga kitu gani waga anapenda sana kufanya au vitu gani ambavyo hapendi kabisa kuvifanya?
kula hapendi.
Sindano, mdawa.
Bora dawa sio sindano. Sindano
Sindano kipengele.
Sana.
Kwa nini sasa katika kidudu kenye kadogo?
Naogopa tu.
Unaogopa nini?
Sina uma.
Sawa bwana, niko na Joel pamoja na Violet, ni wachezaji wa klabu ya Simba Queens. Tumezungumza mengi na mengine ya kufurahisha na mengine kama hayo pia ambayo umeyasikia. Mimi nataka nifahamu kwa wote kwa kumalizia. Nataka nianze na Violet. Violet, utacheza soka kwa umri gani? Mpaka ukifikisha umri gani ndio utaachana na soka?
Siwezi kusema nani gani kwa sababu hatujui ya kesho yako vipi. Hatuwezi tukajua. Pale nitakaposema leo au mwaka fulani na nini, nitaweka hadharani.
Joel, kuna baadhi ya wachezaji wa kike waga wanaweka break, yani wanapata kwanza familia alafu pia wanarudi. Kama mmoja yule anacheza Kigoma Sisters. Anaitwa nani Violet? Unaweza kunikumbusha? Anacheza Kigoma Sisters, alipumzika, akaenda akapata mtoto akarudi tena na anatwanga kama kawaida. Kwa upande wenu nyinyi wote wawili nataka nijue. Hizo plani zipo kwa sasa?
Mi hiyo plani sina.
Hauna plani kabisa za kuwa na familia?
Plani ninayo ya kuwa na familia, lakini nikishamaliza Fresh.
Sasa ukimaliza ukiwa na miaka 40 huyo mtoto unampataje? Ronaldo si anatwanga yule mpaka miaka 40 vile.
Hata Ronaldo mwanaume tofauti na nani? Tofauti na mwanamke.
Kwa nyinyi 20 20
Kwa sababu mwanamke ukisema utafute familia tena miaka 3 tena hii.
mmoja tu unatosha.
Hamna, sio mmoja. Kwa sababu kuna wakulea mimba, afu wakulea ni mitatu sasa hivi.
Kwa kuna mmoja wa kupata ujauzito kulea alafu kulea tena mtoto. Alafu uanze mazoezi uwe fit. Sawa, mimi nimeelewa. Kitu cha mwisho Joel cha kumalizia, unawaambia wana Simba, unawaambiaje? Hizi siku 30 nyinyi kama Simba Queens mtarudije sasa, kwa sababu mpo katika mbio za kuwania taji la ubingwa kwa msimu huu?
Ya, nafikiri kwanza tulihakikisha tunapumzika, tupo sehemu ya kwanza. Tukirudi sasa hivi kila mtu tuna hamu ya kuchukua ubingwa. Tukirudi lazima tutafanyia kazi makosa yetu na kila mechi tutashinda inshallah.
Violet, unakuwa na hasira sana unavyocheza na Yanga mara nyingi, si ndio? Cha kumalizia, wana Simba wanataka kujua kwa nini uwaga unakuwa na hasira sana hususan unavyocheza na Yanga.
Na sio kweli. Mi mechi zote kwangu fainali. Mechi zote sichagui. Mechi zote.
Sawa bwana, sisi tumemalizana na wachezaji hawa wanandinga wa soka la wanawake Tanzania bara, ligi kuu hiyo naizungumzia, ambapo wanacheza katika klabu ya Simba Queens, na kwa bahati nzuri pia wote uwaga wanaitwa katika vikosi vya timu ya taifa. Violet anaitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia Joel hapa huwa anaitwa katika timu ya taifa ya Burundi. Ulikuwa nami Isa Liponda, Isa Mbuzi, mfalme wa soka la wanawake. Mpaka wakati mwingine pia tukutane pia katika exclusive interview nyingine. Cha kufanya, endelea kufuatilia Global TV Online kwa kufuatilia vile vyote ambavyo vinajiri katika TV yako.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.